Mimi nataka niwahakikishie, naelewa matatizo ya ukosefu wa usalama. Hapa Baragoi tulipoteza askari karibu 42 wakati mmoja, na bado tuko na watu ambao wanataka kuendelea na biashara ya wizi wa ng'ombe na kulete mambo ya hasara ya maisha ya wananchi kupotea na watoto wetu kukosa kwenda shule. Wacha nitangaze nikiwa hapa Baragoi ya kwamba biashara ya wizi wa ng'ombe, ya kuua wananchi, ya kukosesha watoto wetu wasiende shuleni, hiyo biashara itakoma. Wacha nirudie, mimi nataka nirudie, nasema hivi, mambo ya wizi ya ng'ombe, na munisikie vizuri, mambo ya wizi wa ng'ombe, kuumiza watu wetu na vifo, watoto wetu hawasomi, hiyo biashara itakoma na sio tafadhali. Mnanielewa? Sio tafadhali, sio tafadhali, mambo hiyo itakoma. Na mimi nitatumia mbinu zote, nitatumia uwezo yote ya serikali. Tayari tumesema tutawapatia police reserve 360 tayari hapa Samburu. Nitaweka polisi wa kutosha, ikibidi nitaweka jeshi hapa kuhakikisha ya kwamba hawa watu wanatuletea ujinga, hiyo ujinga itakoma. Nyinyi mnanielewa? Na mimi najua wale nazungumza juu yao wananisikiza. Nyinyi munaoendesha hiyo biashara ya kuiba ng'ombe, kuua wananchi, kusababisha ukosefu wa usalama, mutafute kazi ingine ya kufanya, na mkinijaribu mutajua hamujui.